Ramashantaramandorabo ribarabasakara. Natamka kwa neno la Bwana kama manabii wa Bwana walivyosimama na Wayahudi wakawatolea unabii kwa neno la Bwana, na mimi natoa unabii kwa kazi zote za huduma mikononi mwangu zinakwenda kusimama, mikononi mwako zinakwenda kusimama, ndani ya kanisa, biashara yako, kazi yako, mifugo yako, mashamba yako, lolote ambalo mikono yako inatia kulifanya kinakwenda kuinuliwa, kinakwenda kuinuliwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Chochote kilichokomeshwa, chochote kilichozuiliwa, chochote kilichokomeshwa, saa hii kikainuke tena, kikainuke tena, kikainuke tena. Kila kazi iliyokomeshwa kwenye maisha yako, kila kazi iliyokomeshwa kwenye maisha yako, kila biashara iliyokomeshwa kwenye maisha yako, kila huduma iliyokomeshwa kwenye maisha yako, kila huduma iliyodhoofishwa, iliyolegezwa, iliyotiwa uzito, saa hii ikainuke tena, ikainuke tena, ikainuke tena, ikainuke tena, ikafanye kazi tena. Ramamamashakatarabo ribo shandaramandorabo. Tunaenda kinyume na roho zote za mashtaka, roho zote za mashtaka, roho zote za mashtaka, mashtaka yaliyo na lengo la kukwamisha, la kusimamisha huduma, kusimamisha kazi za wana wa Mungu, kusimamisha biashara, kusimamisha uchumi, kudhorotesha uchumi, kuzorotesha afya. Hizo roho zote ninazikemea, ninazivunja, ninaziangusha, ninazibomoa, nazisambaratisha kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe kuzimu, ewe mauti, ewe ibilisi, mawakala wote wa shetani wanaopambana kusimamisha kazi hii, kuzuia kazi hii, saa hii naenda nao kinyume na wasambaratisha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Imeandikwa, si kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Kila kazi iliyosimamishwa kwa ila za wachawi ndani ya kanisa, ndani ya mtumishi huyo, ndani ya mshirika huyo, kila biashara, kila kazi iliyosimamishwa kwa hila ya mashtaka ya shetani, hiyo kazi kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana na kwa Roho Mtakatifu ikaendelee sahi, ikaendelee mbele, ikaendelee mbele, ikafuke tena, ikainuke tena, ikafanye kazi tena kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya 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 Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Rapapapapashakatarabo yantaramandorabo. Kila vikosi vya mapepo vilivyojipanga kuzuia maendeleo ya kanisa, kila vikosi vya mashetani, kila vikosi vya wachawi, kila vikosi vya wachawi vilivyojipanga kuzuia maendeleo ya watakatifu, maendeleo ya kanisa, maendeleo ya kanisa, hizo roho ninaziangusha, ninazibomoa, naziangusha, naziangusha, nazibomoa, naziangusha, nazibomoa, nabomoa, nabomoa, nabomoa. Wewe mlima mrefu, wewe mlima mkubwa, wewe mlima mkubwa, tambarare sahi, uwe tambarare, anguka, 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 anguka. Rapapapashakata rabakata rabakata yakasakata raba yeketerebosaka yatarabababasa yekesekerebosa yatarabababasa shakakakaka ribabababosa ribabababobosai ribabababasai yakatarabasai. Kila mlima mrefu, kila mlima mrefu, unani wewe mlima mkubwa, unani wewe mlima mkubwa, uwe tambarare, uwe tambarare, uwe tambarare, uwe tambarare, uwe tambarare, uwe tambarare. Kila mlima, kila mlima, kila mlima, kila mlima, kila mlima. Rimo shandaramandorabo ikataramandarabo. Neno lako linasema Bwana, wakafanikiwa kukomesha kazi ya nyumba ya Mungu iliyokuwa ikifanyika Yerusalemu kwa kipindi cha miaka miwili mizima, lakini watumishi wako manabii wakasimama Watabiria na kuwatolea unabii kwa neno la Bwana, watu wakatiwa moyo, na wewe ukaamsha roho zao, wakasimama kufanya kazi na kazi ikaendelea. Bwana, kwa neno lako sahihi, amsha roho zao waliokamatwa, amsha roho zao waliofungwa, amsha roho zao waliotiwa uzito, amsha roho zao walioacha kufanya kazi, amsha roho zao, amsha roho zao. Rikakakatarababa, kila roho ya mtu iliyolala iamke sahi, iamke sahi, iamke sahi, iamke sahi, iamke sahi. Yantaramandora baba basai. Baba, tazama kazi za watoto wako, biashara za watoto wako, miradi ya watoto wako, makampuni ya watoto wako. Bwana, kazi za watoto wako, ofisi za watoto wako ambazo shetani usiku na mchana anazitengenezea mashitaka ili kuwashtaki, ili kuwadhoofisha, ili kuwasitisha, ili kukomesha hizo kazi zao. Kwa neno lako Bwana, simamisha tena hizo kazi, inua tena hizo kazi, inua tena hizo kazi, inua tena hizo kazi, inua tena hizo kazi. Hiyo kazi inuliwe tena, hiyo biashara inuliwe tena, hiyo afya inuliwe tena, hiyo familia inuliwe tena, hiyo ndoa inuliwe tena, hao watoto wainuliwe tena, hiyo miradi inuliwe tena, chochote unachotenda kiinuliwe tena, kiinuliwe tena, kiinuliwe tena, kiinuliwe tena. Hayo malengo yainuliwe tena, yainuliwe tena. Ikotaramandora babasa, ikatarabandora babasa, katika jina la Yesu Kristo naenda kinyume kabisa na zile roho za hao watuchukiao, sio tutakia mema. Ninaangusha hizo roho, naangusha hizo mamlaka, napiga hizo roho, napiga hizo roho, napiga hizo roho, roho za uchungu, roho za uwivu, roho za hasira juu ya kazi ya Mungu, juu ya huduma, juu ya mafanikio, juu ya biashara, juu ya kazi, juu ya ndoa. Hizo roho, hizo mamlaka ninaziangusha, ninazibomoa, nazisambaratisha, naziteketeza kwa jina la Yesu. Zile karama zilizositishwa, zile karama na vipawa vilivyositishwa, vilivyokomeshwa kwa hila ya mashtaka ya shetani, hivyo vipawa viinuke tena, hivyo vipawa vifanye kazi tena, hizo karama zifanye kazi tena, hivyo vipawa vifanye kazi tena, hizo karama zifanye kazi tena, hivyo vipawa vifanye kazi tena kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho za uzito, hizo roho za uzito, hizo roho za uzito, hizo roho za kudhoofisha, hizo roho za uzito ninazikemea ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, ndani ya kanisa la Bethlehemu, EAGT Bethlehemu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka inayodhoofisha utendaji wa kazi za wana wa Mungu, kila mamlaka inayodhoofisha utendaji wa kazi za watoto wa Mungu, hiyo mamlaka ninaibomoa, ninaiangusha. Hiyo roho inayodhoofisha kazi za mikono ya wana wa Mungu ninabomoa, ninaharibu hizo pepo, hizo nguvu, hizo mamlaka kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, mkono wa Mungu umenyoshwa hapo. Ninaziona kazi zako zilizouawa, zilizositishwa kwa hila ya shetani. Bwana anaachilia nguvu ndani yako ya kuendelea kufanya hizo kazi. Bwana anaachilia nguvu ya kuendelea kufanya hizo biashara. Bwana anaachilia neema ndani yako. Bwana anaachilia mkono wa kuendelea kufanya hiyo kazi. Ile mipango uliyokuwa umepanga na shetani akaweka vizuizi, ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka kusaidia, imeshuka kusaidia, imeshuka kusaidia, imeshuka kuwezesha, imeshuka kusaidia kwa jina la Yesu. Inua mkono juu.